Solidarity Forever ndivyo mnaweza kueleza kama si kusema kwa upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini historia kubwa ikiandikwa kwa upande wa ramani ya soka ya nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, lakini pia na timu pekee pacha kushiriki katika hatua ya robo finali kwa upande wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa nawazungumzia wabeba soka kutoka katika maeneo ya Kariakoo ni Simba, lakini pia pamoja na Yanga, ambako Simba alicheza dhidi ya National Al Ahly hapo Ijumaa ya tarehe 29 ambako mchezo ulitamatika kwa Simba kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0, lakini kesho yake Yanga nao walipata nafasi ya kucheza dhidi ya timu ya Mamelodi Sundowns kutokea pale South Africa, Masandawana, lakini mchezo huo ulitamatika kwa sare tasa kwa upande wa Yanga wakiwa na 0, lakini pia Mamelodi Sundowns wakiwa na 0. Lakini michezo ya marejano ama mkondo wa pili kwa upande wa mchezo hii unapigwa katika wiki hii, kwa hiyo hakuna kupoa wala hakuna kusubiri. Lakini kubwa ni zaidi ni juu ya kuzungumza na jamii ya wanamichezo huku mitaani, wao pengine kile ambacho kilitokea kwenye weekend hii wamekipokeaje, lakini pia na matarajio yao kuelekea kwenye michezo hiyo miwili. Kwa upande wa mchezo wa marejeano ambako Simba anamfuata National Al Ahly katika dimba la National Stadium pale Cairo jijini Misri, ambako Yanga anamfuata Mamelodi Sundowns kule South Africa Pretoria. Sasa wana Yanga, wana Simba wanasemaje juu ya matarajio kwa upande wa michezo yote miwili? Ambatana nami Emmanuel katika ripoti za Sport Light kutoka hapa maeneo ya Kurasini ndani ya jiji hili la Dar es Salaam.
Naitwa Hamadi Mohamed Uwesu. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Matokeo nimeyapokea kwa ubaya. Matokeo sio mazuri, sio mazuri kwetu matokeo, kwa sababu mashindano haya ni asilimia kubwa timu huwa zinapata matokeo nyumbani kwao. Mara chache sana ambayo timu zinapata matokeo ugenini, lakini mara nyingi sana timu matokeo, mashindano haya ni matokeo nyumbani. Of course tumecheza vizuri, hatukuwa na bahati. National ni timu kubwa, tuliwaheshimu, tulipambana, tulijitahidi, lakini hatukuwa na bahati. Timu kubwa inatumia kila nafasi inayoipata. Ukipata nafasi mbili, basi tumia nafasi moja. Ukipata nafasi tatu, basi mbili zitumie vizuri. Kama utapata nafasi tatu alafu hujatumia zote vizuri, of course ni itakugharimu. Itakugharimu kutokana na timu kubwa inatakiwa ifanye vitu vikubwa. National Ahly hapo walipata nafasi nafikiri mbili, ndio nafasi walizozipata. Nafasi ya kwanza wakaitumia vizuri, nafasi ya pili wakakosa. Hizo ndo big chance ambazo walizipata, lakini moja wameitumia vizuri. Sisi tumepata nyingi, tumetumia nyingi, tumetengeneza nafasi nyingi mno, lakini hatukuweza kubahatika. Ni moja ya mchezo wa mpira ndio uko hivyo, lakini kikubwa ni tuongeze umakini na wachezaji wetu, waongeze kupambana. Yote kwa yote, mimi na imani tutapata matokeo mazuri na tutawatoa huko huko. Yanga nafasi anayo, anacheza kwa kujiamini. Yanga tofauti na Simba, timu yangu. Yanga anacheza vizuri, anacheza vizuri mno, unaona kabisa kwamba hapa wanashambulia, wanakwenda hapa wanakaba, wanakwenda pamoja, wanakaba wote pamoja, wako vizuri Yanga. Kama wataongeza ufanisi, Yanga mimi na imani atapita.
Naitwa Sini Hassan Mgaya. Nimefurahia sana matokeo ambayo nimepata kutokana nilivyoona tu line up, yani kikosi cha Yanga na Mamelodi nilivyoona tu nilishtuka. Sababu nikiangalia msemaji wangu alitupa matumaini ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walipata majeruhi watakuwepo. Lakini cha kushangaza nilivyoona tu kila mtu akaangalia kile kikosi, kwa kweli nilipata ubaridi. Lakini man is the match wangu ni Gamondi. Ni bonge la kocha nimeamini, kwa sababu aliwapa matumaini wale wachezaji waliopo na akawatumia vizuri na waliweza kuwazuia Mamelodi. Maana Mamelodi ni timu kubwa ambaye kila mtu hakuamini kama Yanga na kikosi kile ataweza kutoa sare. Kwa matumaini mechi ya marudiano, ni wachezaji wangu ambao walipata majeruhi watakuwepo. Natumaini watafanya vizuri na tutafuzu, tutaenda nusu. Tuna tatizo la ushambuliaji, yani ufungaji ndio tatizo letu kubwa sana ambalo linatukabili. Nimemleta Gwede, lakini Joseph Gwede bado hajavaa viatu. Matarajio kwa Simba ni makubwa, lakini wajipange sana. Wajipange kwa sababu Simba wanapofika kwenye hatua ya wakifika kwenye klabu bingwa wao wanafanyaga vizuri sana. Lakini sidhani kama mchezo huu walikuwa wako serious. Mimi nafikiria wako serious sana. Walikuwa wanachukulia tu kama wanacheza na Galaxy. National ni timu kubwa sana Afrika, mnaona wanacheza na timu kubwa kutoka Ulaya.
Mimi naitwa Mr. Mkombo Yage, naipongeza timu yangu Simba Sports Club.
Ni timu kubwa, sawa, na inafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, sawa, lakini kwenye ule mchezo naweza kusema timu yangu imecheza vizuri, lakini hatukuwa na bahati, wenzetu wamepata nafasi wameitumia, lakini sisi tumepata nafasi tumezichezea. Lakini bado najipa matumaini kwa mechi inayofuata marudiano. Nikienda mimi kule Gairo Misri, naenda kumkanda mtu pale tatu nusu hiyo naondoka mimi. Wasiwasi sikufanya wewe kuogopa kucheza mchezo. Wasiwasi kawaida kwenye swala la mpira, ndio maana mpira una matokeo matatu: una sare, una kushinda na una kufungwa. Sisi tumefungwa, lakini bado najipa matumaini, japo wana kikosi kizuri na sina mimi, lakini naiamini timu yangu kwamba naweza nikaenda kufanya vizuri tofauti na vile walivyofanya hao mechi yao ya kwanza. Nikimzungumzia kiukweli, ni Yanga ni timu mzuri kwa sasa na inafanya vizuri. Tusiongelee ushabiki, tuongelee sasa kisoka. Yes, Yanga ni timu mzuri, hata juzi unaona imecheza na Mamelodi, imescore vizuri, na ndio kama tunavyosema mpira una matokeo matatu: unakushinda, unakufungwa na unakusale. Lakini bado naamini Yanga kama itaenda kucheza vizuri kama ilivyocheza hapa, nadhani matokeo timu mbili zote hizi kati ya Simba na Yanga zote hizi zikaenda nusu finali.
Naitwa Saif. Kwangu mimi kwa mpaka sasa hivi jinsi ninavyoona hapa haina ugumu sana. Kubwa ni juhudi zangu tu kama mwananchi. Kama mtu kama Pacome akiwepo pale katika nafasi yake, kwangu najivunia. Sababu najua jinsi anavyojua ku control mpira na kutoa nafasi kwa wenzie. Aucho akiwepo kama huku unavyoniambia mwenyewe kwamba akiwapo Yao Kouassi, kwangu najivunia kwa hilo. Ndio maana nasema hata huko ninapoenda game itakuwa sio ngumu sana kwa upande wangu.
Baada ya yena yena nyingi, lakini pia na vitendawili vingi vikiimbwa kwa upande wa michezo yote miwili, Simba na Yanga. Simba akicheza dhidi ya National Al Ahly, lakini pia na Yanga akiwavaa vikali Mamelodi Sundowns, Masandawana kutokea kule South Africa. Lakini wote wawili wameshacheza game zote hapa nyumbani, kwa hiyo kinachosubiriwa ni marejeano ama marudiano kuelekea kule South Africa kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba akielekea kule nchini Misri. Sasa haya ndiyo ambayo yameelezwa na mashabiki, lakini pia na wenye timu zao kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande pia wa Yanga. Unapata kusikia kile ambacho wamekieleza kupitia ripoti za Spotlight ya Habari Maalum TV. Nikiripoti kutoka hapa katika maeneo ya Kurasini ni ripoti za Spotlight ya Habari Maalum TV. Mimi langu jina naitwa Emmanuel, ipo na nyuma kamera alikuwepo Edward Rafael Mavindi TG Omo. Hii ni Habari Maalum TV.